Kujifunza kuhusu msalaba. Sasa mimi nimekuwa nikisikia msalaba hata tukiwa tunaimba msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Lakini unaweza usiwe unajua kwani msalaba ni nini? Ukiangalia ile movie ya yule jamaa aliyeigiza kama Yesu, unaona ni mti hivi limeweka kama kujumlisha hivi, ila kujumlisha yake iko juu kidogo, haipo kama ile ya darasani. Kwa hiyo unajiuliza kwani hili linamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndivyo ilivyo, yaani kila maana unaijua kuhusu msalaba ya kawaida ni ndivyo ilivyo. Ukisema msalaba ni alama ya kujumlisha, yani hiyo ndio maana unaoijua sasa. Haleluya. Lakini msalaba kama msalaba kwa hali ya kawaida ukikiangalia kabisa ni kama kipande cha mti hivi, sawa eh? Ambacho kimeunganishwa hivi. Hicho kitu walikuwa wanakitumia enzi za zamani na kiliwekwa hivyo kwa lengo la kumuulia mtu. Yaani hiyo ndio ilikuwa kazi ya hicho kitu. Yaani wewe ukiwa ni Osama bin Laden, tunakusulubisha wapi? Yaani tukitaka tukukomeshe, yaani kama ilivyo sasa hivi wengine wananyongwa, si ni kweli? Wengine wanapigwa shoti, unaweka kwenye kiti cha umeme. Wengine wanapigwa risasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kwa miaka hiyo ilikuwa inatumika nini? Msalaba. Na ulikuwa ukisulubiwa msalabani, wanaridhika. Yaani ilikuwa ni adhabu ambayo anapewa mtu mbaya, mtu muovu, mtu asiyefaa katika jamii. Haleluya. Yaani hiyo ndio maana ya kwanza kabisa ya msalaba kwa sura ya kipindi hicho. Haleluya. Kwa sababu ilifikia kipindi hata Mungu akasema amelaaniwa yule anayefanyaje? Anayeangikwa msalabani. Yaani wewe ukifa kifo cha msalaba umelaaniwa. Haleluya. Haleluya. Nataka mtu ambaye atanisomea Biblia. Nani? Haleluya. Kwa hiyo ni adhabu, yani ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika kutoa adhabu kwa mtu ambaye ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Akae hapa. Torati. Kumbukumbu la Torati 21 na mstari wa 22. Nikuonyeshe maana ya msalaba, alafu tutaangalia namna jinsi msalaba ulivyo. 21, 22.
Ikawa mtu ametenda dhambi, ikawa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Ipasayo kufa,
akauawa, nawe atamtundika juu ya mti.
Ukamtundika juu ya mti.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani Aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Amelaani. Ishia hapo. Aliyetundikwa amefanyaje?
Amelaaniwa na Mungu.
Amelaaniwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona namna hiki kitu ambacho kilikuwa ni jambo ambalo linatumika kwa ajili ya kuadhibu wahalifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaona sasa kwa namna walivyokuwa wanachukulia wao. Lakini siku zote Mungu sio kama wanadamu. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sijui mpaka sasa hivi kama wanatumia hizo njia, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tena wanakusulubisha msalabani karibu na njia kuu, ila kila anayepita akuone uaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ndiyo maana ya msalaba kwa haraka haraka. Lakini sasa kwetu sisi msalaba ni nini? Nimekupa maana ya waliomaanisha walivyokuwa wanamaanisha, lakini sisi kwetu leo msalaba ni nini? Maana tunaadhimisha kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake. Sasa kwetu sisi msalaba ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba kwetu sisi kwanza, huo huo ambao ulikuwa ni laana kwa dhana za kale, ni njia ambayo sasa Mungu yeye aliamua kuitumia hiyo hiyo ili kuleta ukombozi kwa mwanadamu, kwa sababu mawazo yake sio kama ya kwetu. Kila kitu anakifanya kama atakavyo yeye. Msalaba sasa kwetu sisi tunaupata katika kitabu cha Marko 15:7. Subiri, usisome. Soma kwanza hii Wakorintho wa kwanza 1:18.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao ni upuuzi, bali
Subiri hapo hapo, subiri kwanza hapo hapo. Kwa sababu neno msalaba kwao wapoteao ni nini?
ni upuuzi.
Ni upuuzi. Sasa ndio unaona maana ya kile nilichotangulia kukuonyesha. Sawa eh? Ndio unapata maana ya nilichotangulia kufanyaje? Kukuonyesha. Ni laana, ni adhabu. Yaani wewe unakuwa ni takataka. Yaani haufai. Hebu tuende kwetu sisi.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu.
Ya Mungu. Ya Mungu. Ya Mungu.
Hiyo ndio maana ya msalaba kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ikawa nguvu ya Mungu ifanyaje, inayofanyaje?
Inayotuokoa.
Inayotuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea 19.
Anasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima,
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima. Yaani Mungu alivyoamua kutumia kitu ambacho wanadamu walikuwa wanakiona ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Anageuza sasa uelekeo. Wale walio kibuni walifanya vizuri kabisa. Sasa mtu kama Osama bin Laden alisababisha watu wengi wakafa kama yule, si lazima mchagulie adhabu kubwa, na hiyo njia lazima iwe njia kabisa ya kuridhisha yule anayelipiza nini kisasi. Lakini Bwana anapokuja katika ile njia anaita nini? Ameiharibu ile nini? Ile hekima. Ehe.
na akili zao wenye akili nitazikataa.
Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi?
Yu wapi mleta hoja wa zamani? Hicho kitu kilikuja kabisa, kililetwa na watu ambao wana akili timamu. Na kama ni mswada kipindi hicho tungesema kwa sasa hivi kimeenda bungeni, huyo mtu anasema yes, huyu mtu ameleta kitu kabisa cha kukomesha. Haleluya. Kwa hiyo yeye anasema hayo yote anafanyaje? Anapangua. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Malizia 21.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu. Kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipenda
Kuokoa waaminio.
kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapo sasa kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Nitakuonesha vitu ambavyo kuna watu wawili, yani kuna mimi na wewe, alafu kuna yule na yule. Sote hapa tukiutazama msalaba, kila mmoja anaona kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaopotea ni upuuzi. Yaani nyie mnaabudu msalaba. Kwanza msalaba umechorwa hivi. Mtu mmoja akasema msalaba umechorwa hivi kwa sababu shetani alisema nitawazuia mbele, nitawazuia nyuma, nitawazuia kulia, nitawazuia kushoto. Sawa? Na yeye ana maana yake hiyo. Lakini kwangu mimi ni nguvu ya Mungu inayofanya nini? Iletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho natakiwa kukishikilia kwamba msalaba ni nguvu ya Mungu inayoleta nini? Wokovu kwenye maisha yangu. Wakati mwingine akiutazama msalaba anautukana. Mimi naona vitu vingi kwenye msalaba vinavyonifaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia andiko lingine ni kuonesha kitu. Marko 15:7. Marko 15 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nitasoma mwenyewe sasa, naona sana na nani. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba. Bwana Yesu asifiwe. Amefungwa pamoja na watu waliofanya fitna na kufanya uuaji katika fitina ile. Bwana Yesu asifiwe. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama alivyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda, maana yake kwa hila. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie nani? Baraba. Ninakuonyesha huyu Baraba kwa sababu siku ile Mungu anaamua kutumia msalaba kuleta ukombozi. Wale wote ambao walikuwa wanatakiwa kufa msalabani, Baraba anapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ile msalaba unatakiwa kutumia kama nguvu ya Mungu iletao nini? Iletao wokovu. Mtu aliyeanza kusaidiwa na ile nguvu, yule mtu alitakiwa afe. Kwa sababu alifanya mpango, wale watu wakafa wengi katika ile fitina aliyoifanya. Kwa hiyo kama ni mtu kwa sasa hivi tunamuita mhaini wa nchi au gaidi, tunasema ni gaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu anakuwa ni gaidi, alitakiwa afe wapi? Msalaba. Lakini Mungu alipoamua kubadilisha uelekeo, kutumia msalaba kama nguvu ya Mungu iletayo wokovu, Baraba alitakiwa awe huru ili msalaba uwe na maana ya kuwa nguvu ya Mungu inayoleta nini? Wokovu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa makutano wanasema afungulie Baraba. Sio kwamba afungulie Baraba kwa sababu Yesu alikuwa anatakiwa kufa msalaba, ni kwa sababu msalaba ulikuwa unatakiwa kubadilishiwa maana siku ile. Wale wote ambao wanatakiwa kufa msalabani kwa dhambi zao, Makosa yao makubwa walitakiwa waokolewe, ule wokovu uwafikirie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa ndipo ambapo tunapata kwamba msalaba ni nguvu ya Mungu iletao wokovu. Kwa sababu isingekuwa hivyo, siku hiyo Baraba alitakiwa yeye ndo asulubiwe msalabani. Kwa sababu ukisoma katika maandiko anasema Pilato akaangalia asione kosa la yule mtu. Lakini kwa sababu alikuwa ameshashtakiwa kwa husuda, akasema sasa hapa nifanyeje? Kwa sababu ilikuwa sikukuu. Akakataa ili kusitokee ghasia kubwa sana. Ikabidi amweke hapo akitaka kumhukumu. Mke wake akampelekea ujumbe, akamwambia mtu huyu alinitesa sana usiku, ukimhukumu damu yake itakuwa juu yako. Yeye alichokifanya ni nini? Akaamua kuliachilia mikononi mwa Nzengo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa mnataka niwafanyie nini? Kuna huyo ambaye leo anatakiwa afanye, yani ni very famous. Yani yule mtu alikuwa anajulikana. Anatakiwa kwa sababu ni mtu ambaye alisababisha watu wengi wakafa kwa hila zake. Au naweza nikampa kosa kwamba labda kwa mfano ni mtu ambaye alitaka kuipindua nchi, alafu akashindwa, akashikwa, akafungwa. Kwa hiyo na alisababisha vifo vya watu wengi. Huo ni mfano. Nataka kuonyesha namna huyu mtu alivyokuwa. Sasa huyo mtu, mimi nilifiwa labda na mama yangu na nini na nini na nini, lakini siku hiyo hata mimi ninasemaje? Afunguliwe, kwa sababu kuna nguvu ambayo imeingilia kwenye msalaba ili kubadilika na kuwa wokovu. Ndio maana Baraba anatakiwa awe huru ili ile laana, ile sijui ya kufanyaje iondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwenda kuangalia fursa zinazopatikana kwenye msalaba huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msalaba haukuja tu peke yake peke yake kwamba Yesu apite alafu afe alafu aende. Msalaba ulikuja pia na fursa. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ulikuja na nini? Na fursa. Fursa mojawapo ambao msalaba ulikuja nao ni fursa ya wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 23. Luka 23, tena tukaangalie wokovu. 23 tuanzia mstari wa 32.
Nitasoma
Subiri kidogo. Siku ile Yesu aliposulubiwa, ili tuende haraka haraka, kuna watu wawili pia walisulubiwa, walikuwa ni wezi. Sawa, walikuwa, Biblia inasema walikuwa ni wanyang'anyi, walikuwa ni wahalifu. Sawa eh? Shetani huwa anakuwa mjanja sana, lakini katika ujanja wake huwa anaangukia maua kwa sababu anakuwaga ni tanzi kwake. Sasa yeye alivyoangalia akasema huyu mtu hata kama wakimpeleka msalabani sawa watamtundika, lakini inabidi sasa iwepo misalaba mingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Ile haikuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu hicho ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kiliandaliwa kabisa kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ili huenda watu wasiojua msalaba ni nini waweze kutazama msalaba wowote. Haleluya. Hebu tuanze kusoma hapo.
23:32 anasema kwamba wakapelekwa na wawili wengine wahalifu, wanaume pamoja naye,
Wauawe pamoja naye.
Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu.
Endelea, endelea.
Mmoja upande wa kuume na upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. 34 anasema kwamba Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakawagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama.
Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo. Wale wakuu walikuwa wakimfanyia mzaha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke wenyewe wakati wanafanya yale mambo waliendelea kuchukulia tafsiri ya msalaba kwa jinsi walivyokuwa wamezoea. Ndio maana kila mtu aliyekuwa anapita alikuwa na mdhi yake. Ukajiokoe na wewe sasa tukuone, si uliwaokoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa lengo langu ni nini? Luka ende mstari wa 39. Tunakuwa tunatofautiana sana linapokuja swala la msalaba.
Na mmoja wa wale wahalifu aliyotundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Subiri hapo hapo. Kwani hilo neno lina ubaya gani? Eti mkiliangalia haraka haraka lina ubaya gani? Yaani yeye alimuuliza, jamani, wewe si ni Kristo? Hebu jiokoe na sisi ututoe hapa. Lakini Biblia inasema alimtukana. Mind your language unapozungumzia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi uwe makini sana unapozungumzia nini? Msalaba. Ukiliangalia kwa haraka haraka ni kama, lakini lugha aliyoitumia. Unajua kuna mtu linapokuja swala la msalaba anaongea chochote. Tumeshawazoea. Au ni wale ambao wanamwabudu Yesu wa msalaba na hawanaga chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kama huyo, wakati kuna mwingine ambaye msalaba ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, hawezi akabaki salama. Lazima Mungu aone kama anafanyaje, anatukana. Hebu endelea kusoma. Kila mtu anapoutazama msalaba anaona kwa namna yake.
Lakini yule wa pili akamjibu,
Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema,
akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu?
wewe humwogopi hata Mungu?
Nawe u katika hukumu hiyo hiyo. 41. Nayo ni haki kwetu sisi,
Nayo hiyo ni haki kwetu sisi.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. 42. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wawili, mmoja alikuwa kulia, mwingine alikuwa kushoto. Maandiko nasema huyu wa kushoto alimtukana, alafu huyu wa kulia yeye alipomtazama Yesu, alipotazama pale kwenye msalaba wa Yesu, aliona kwanza makosa yake. Yule wa kwanza hakuona makosa yake, hakuona, ila yeye alichokuwa anataka ni kutoka pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila huyu wa kwanza alipotazama msalaba aliona kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye ameishi maisha ya kushindwa siku zote na anahitaji msaada wa Mungu kwenye huo msalaba. Kwa hiyo alipoutazama ule msalaba akaiona fursa ya wokovu. Saa hiyo, sekunde hiyo hiyo akapiga kelele akasema, "Ee Yesu, unikumbuke." Bwana Yesu asifiwe. So unapotazama msalaba wewe unaona nini? Huwezi ukapata kile kitu ambacho haukioni. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Pasaka, lakini kuna mtu alianza kupangilia sikukuu yake ya Pasaka itakuwaje mwezi wa 4 tu ulivyoingia au mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Aliona ndani yake kwamba natakiwa nivae hivi, natakiwa sikio nile hivi, natakiwa nifanye hivi. Hata kwenye msalaba ndivyo hivyo. Usipoona kitu kwenye msalaba wa Yesu Kristo huwezi ukipata. Mmoja alivyoangalia aliona kwamba ana haki ya kutoka pale kwa namna yoyote, lakini yule mwingine akanyenyekea akasema, hapana, mimi kwanza nimekosea, huyu hajakosea, na alafu huyu ni mwana wa Mungu. Pale pale akapiga kelele akasema, Ee Yesu, unikumbuke. Kwa nini? Katika ule msalaba aliona nguvu ya Mungu inaweza kumpa wokovu, kumtoa katika zile dhambi na maisha ya uovu aliyoyaishi, ili asije akafa akapotea milele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sasa hapo. Yesu akamwambia, mstari wa 43, amini amini
Nakwambia leo,
nakwambia leo, sawa eh?
Alisema mwakani, baadaye, leo.
Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Leo hii utakuwa pamoja nami peponi. When you look the help to the cross, unaipata on the spot. Unapotafuta msaada, sawa, kwenye msalaba unaupata kwa haraka. Yaani unapoamua leo kugeukia msalaba na kutazama, unapata kile ulichokiona kwenye msalaba leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi tu uwe umekiona. Tunaelewana watu wa Mungu? Ili mradi tu uwe umekiona. Kama hujakiona huwezi kukipata. Hao ni watu wawili ambao waliutazama msalaba, kila mmoja akaona cha kwake na kila mmoja alipata cha kwake. Aliyetukana alipata kilichostahili kutokana kwake, aliyeona wokovu aliupata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni fursa inayopatikana kwenye nini? Kwenye msalaba, wokovu. Hiyo ni fursa ambayo ilikuja kwetu kupitia nini? Msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alivyoamua kuutumia, kila kitu kilibadilika. Waliotakiwa kufia msalabani wakawekwa huru. Aliyetakiwa sasa kuwekwa huru ikabidi awe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho fursa nyingine ambayo inapatikana kwenye msalaba ni upatanisho. Upatanisho baina yetu sisi na Mungu ni upatanisho, kitu cha pili. Sasa uwezo ukapata upatanisho msalabani ikiwa kila ukiangalia msalaba hauoni huo upatanisho, ni ngumu mno. Kwa hiyo inakubidi kabisa moyo wako pia ukitazama msalaba wa Yesu Kristo uweze kuona huo upatanisho. Na unauonaje upatanisho? Twende kwenye Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Tunaona jinsi ambavyo Kristo alitupatanisha.
Anasema kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Pale msalabani damu ya Yesu ilimwagika ili ilete ondoleo la dhambi. Kwa nini? Katika Isaya maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Sasa ule uovu, Yesu Kristo anakuja kuimwaga ile damu yake ili kuleta upatanisho. Zile dhambi na uovu ambazo zilikuwa zimetufarakanisha na Mungu zinaondolewa kwa damu yake ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapata upatanisho kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwani hata katika kifo chake alipoitoa roho yake akasema, E Baba, uwasamehe. Yeye damu yake ni tofauti, ilikuja kuleta upatanisho. Haikudai kisasi ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu haikudai nini? Kisasi. Ndio maana ni damu pekee mbinguni inayonena mema. Maandiko yanasema ile damu inanena mema kuliko ya Habili. Kwa nini? Kwa nini wanasema inanena mema kuliko ya Habili? Ya Habili inadai kisasi. Ameniua kabla ya wakati, mimi sikumkosea chochote. Zipo damu nyingi zinazodai, lakini ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hakusema, "E Bwana, hawa watu wameniua bila hatia, uwalipize mara 62 kwa wiki." Hakusema hivyo. Yeye alisema uwasamehe. Kwa hiyo ikabeba msamaha, na ule msamaha ukatupatanisha sisi na nani? Na Mungu. Mungu akawa moja kwa moja pamoja na wanadamu kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoutazama msalaba pia, usipouona upatanisho kati ya yale mambo ambayo yamekufarakanisha wewe na Mungu, huwezi kupata. Lazima uone. Unapoutazama msalaba unaona kitu gani? Unaposikia neno msalaba unaona nini? Na inabidi uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliangikwa msalabani, lakini kulikuwa kuna watu wawili pale pembeni. Sasa Mungu, ili ule msalaba wa Yesu Kristo uwe ni nguvu ya Mungu kweli iletoe wokovu, ndio maana Yesu akafufuka. Sasa huo ndio msalaba ambayo uliangika mtu akafa kweli kama walivyokusudia, lakini akafufuka. Wale wawili, kuna sehemu imeandikwa walifufuka.
Yaani walifufuka kabisa. Alafu wakaja tukawashika kama hivi, kama Yesu ambavyo alienda Tomaso akamshika. Hapana. Kwa nini? Ule msalaba ulikuwa umebeba nguvu. Kwa ni tofauti na msalaba wa kulia na ni tofauti ya msalaba wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usichanganye sana. Sio kila mtu ambaye ameshikilia msalaba au amevaa msalaba kifuani amevaa msalaba wa Yesu Kristo. Wengine wamevaa wa mwizi wa kulia. Wanatukana kila siku. Kwani nyewe walokole mna nini? Na amevaa msalaba kifuani. Kwa nini? Neno msalaba kila mtu ana maana yake. Kuna wale wapoteao na kuna wale wanaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isikusumbue. Lazima uwe makini na lazima uelewe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona jinsi ambavyo tumepata nini? Upatanisho. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye msalaba, nimesema kabisa lazima ukione. Usipokiona hautakipata. Bwana Yesu asifiwe. Usipokiona hautakipata. Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa na shamba. Akamwajiri mtu. Yule mtu akaona lile shamba lina nini? Lina almasi. Sawa. Akaenda akauza vitu vyake vyote, akaja kulinunua. Lakini lilikuwa ni la mtu. Yule mtu angejua kabisa kama ana shamba lenye almasi, angeliuza? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yeye alivyotazama aliona ni kipande cha ardhi ambacho hakina maana. Kwa hiyo unapoutazama msalaba, ukautazama kama kipande cha mti kisicho na maana, utavuna katika hayo unayoyaona. Lakini unapotazama ukaona wokovu, ukaona upatanisho, tunaenda na kitu cha tatu, ukaona uponyaji. Haleluya. Haleluya. Lazima utapata kile unachokiona. Yule mtu alinunua shamba kwa sababu aliona mali ndani ya lile shamba, na ilikuwa ni la mtu ambaye ni maskini lakini ni tajiri. Kwa hiyo hakuona ule utajiri. Uponyaji. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Neno la Mungu linasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa unajichelewesha kwa sababu kuna vitu hujaviona tu kwenye msalaba, lakini vipo na vinakungoja wewe mwenyewe. Kwa usipoviona hautavipata. Kwa kwenye msalaba pia ulikuja na fursa ya uponyaji. Tunapona tunapomwendea Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunapata amani. Tunapata amani. Hauna amani? Ni nini kinakukosesha amani? Na unasali na unafunga. Nini kinakukosesha amani? Kwenye msalaba wa Yesu Kristo kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Isaya 53, katika Isaya 53 na ile sura ya 5 anasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na adhabu ya amani ilikuwa juu yake. Nani? Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Sasa usipoona kama adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake, hauwezi ukaipata. Lazima uwe na ufahamu. Ninaposema swala la kuona, sio tu kuona, unaweza ukaona usifahamu. Lazima uone na uwe na ufahamu juu ya hicho kitu unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo unatakiwa uonekane utofauti kati ya mtu anayemwabudu Mungu wa kweli na mtu ambaye anaabudu miungu mingine. Sasa tunatofautishwa na wale na kitu kimoja, kujitambua na kupata ufahamu wa kile unachokiona kwenye msalaba.
Wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Alibeba adhabu ya amani yetu. Kama hauna amani, kama kuna mtu akakukosesha amani, kama kuna chochote kinakukosesha amani, unaenda mbele za Mungu, unamwambia mimi sina amani. Na amani haiwezi kutoweka bila mlango wa kutokea. Lazima umefungua wewe au Mungu mwenyewe ameruhusu. Kuna mawili. Kwa ana uwezo wa kutatua yote. Iwe ni wewe atakwambia pa kuanzia, ili mradi tumeutaka msaada wake. Kuna utajiri. Kitu cha tano, katika msalaba kuna utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema utajiri na heshima anavyo nani? Anavyo Mungu. Sasa kuna mwingine kabisa ameokoka, lakini akitazama kwenye msalaba, yaani ni Mkristo kabisa, hauoni utajiri. Sasa unajikuta ameenda kwa nani? Kwa waganga. Wewe uko unaenda kutafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadhani kuna kitu ambacho Mungu hana. Ikiwa hata huyo unayemkimbilia ni mwanadamu, lazima hata kama utayapata yale ambayo unaendea, lakini utakuwa chini ya laana, kwa sababu amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu. Sasa kama amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu, hata kama atakuwa katikati ya vitu vingi vinavyoshikika, yuko chini ya laana, haina faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kuangalia, hebu tuangalie katika Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Kuna utajiri, ukiangalia upo. Tunautoa wapi? Soma neno la Mungu. Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa maskini kwa ajili ya nani? Hebu jiseme mwenyewe, kwa ajili. Hivyo ndivyo utakavyoanza kusema utakavyoiona hiyo fursa kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hautataabika na kina Ndolile sijui mganga Ndele, hautataabika na hao. Utakapoanza kuiona fursa ya utajiri kwenye msalaba wa Yesu Kristo, utaanza kuona alikuwa maskini kwa ajili yangu. Alafu pale anasema hivi, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hapo sasa sehemu unapopinda ndo sipaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue unaheshimika sana ukiitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya kuitwa mtoto wa mtu fulani mkubwa katika hii dunia. Naweza nikataja majina mengi ya watu wakuu katika hii dunia, lakini lile pendo ambalo Mungu alilitoa, Biblia inasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba Mungu ili tuitwe wana wa Mungu. Yaani wewe ni mwana wa Mungu, halafu unalia. Unalia, haufikirii mara mbili, lazima uanze kulia. Hapana, usianzie kulia. Mimi kuna kipindi nilikuwa na katikati ya vitu vingi, nikienda kuomba ninalia kabisa, ninaanza kabisa kulia. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, sasa kwa nini unalia wakati Mungu ni baba yako? Kuanzia hiyo siku, Ukiniona mimi ninalia, ni Roho Mtakatifu analia ndani yangu, ananisaidia kuomba. Sio eti ninalia eti sijui nitafanyaje. Hakuna. Hicho kitu kilishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna fursa ya utajiri. Yeye alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa lazima unapotazama msalaba ukione kile ambacho unakitaka. Kila kitu unachokitaka kipo kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna ambacho hakipo kwenye msalaba wa Yesu, kwa sababu ni msalaba wa tofauti. Yule aliyesulubiwa pale, maandiko anasema ni kuhani mkuu ambaye hafananishwi na makuhani wengine. Walikuwa wanategemea damu za mafahari na mabeberu ili waweze kujitakasa wenyewe alafu waingie. Yake ilikuwa ni damu yake tu moja iliyomwagika kwa ajili yetu, ili sasa sisi tupate neema inayotusaidia tunapoenda mbele za Bwana.
Wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye msalaba wa Yesu Kristo tunaona kabisa upo utajiri. Usihangaike, relax. Shida ni haraka. Shida unakuta mtu ana haraka sana. Haraka pia inakuponza kwa sababu Mungu hachelewi wala Mungu hawai. Yaani watu tunaishi kama vile tunajua tutakufa lini. Yaani umri mimi unazidi kwenda, nehe, ukienda utafanyaje? Na huwezi ukastopisha umri wako. Kwa hiyo kama unafanya vitu kwa sababu unaona umri wako unaenda, utafakamia mpaka visivyofaa kwa sababu tu ya kujifanya unataka kufix wewe vitu ambavyo huwezi kuvifix. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umri unaenda, acha na uende. Lakini ikiwa Bwana yuko upande wangu, sitafeli hata kama umri utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sara na Ibrahim wakakosa mtoto kabisa. Umri unaenda sasa, lazima tufix hapa vitu. Pa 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 pa. Sara akapiga akili za haraka haraka. Ah, bwana mimi sina kijakazi. Acha. Yaani mimi nichukue kijakazi wangu nimpe, haiwezekani. Lakini yeye akaingia gharama ya kwa sababu umri unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawahi wala hachelewi. Kile kitu utakachokiona kama baba yako wa mbinguni anacho, kama Bwana wetu Yesu Kristo anacho, utakipata tu. Kaa tu kwenye line. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu umri uende. Kwani waliporudi kwenye line Ibrahim na Sara walikipata au hawakukipata? Walikipata. Tena ambacho kilikuwa na utoshelevu, hakikufanana na kile kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ni haraka. Kwa hiyo haraka isikufanye umiss target yako. Sawa? Uondoke kwenye point yako. Mungu ni yule yule. Unacho ama hauna. Cha msingi ni uwe na imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kuwa na imani na Mungu kwamba Mungu hataniangusha. Baba yangu hataniangusha. Baba yangu hataniangusha. Kwa sababu hii kitu ni cha kwangu. Neno lake nasema ni cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha umri uende. Sijajenga, nisipopambana nikiwa bado nina nguvu. Nguvu zako hazitakusaidia. Hazitakusaidia. Yaani kama unapambana kwa sababu unaona umri unaenda, watoto wangu wanakuwa, kesho tutaanza kuwalipia, nafanyaje? Yaani mpaka unapoteza target kabisa, yaani una lose control. Sipo mimi huko. Mimi nimeamua kutulia nyumbani mwake ili niuone utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Tunapata heshima. Unatafuta heshima, ilipatikana msalabani. Tunapata heshima. Tunapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unataka heshima? Tunapata heshima. Heshima ipo, ilipatikana. Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Heshima ipo msalabani, ilipatikana. Hakuna alichokunyima msalabani, hakipo. Ni wewe tu hujui na ni wewe tu hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania, andika Waibrania tuangalie. 2:9. Waibrania 2:9. Waibrania 2:9. Maandiko yanasema, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Mstari wa 10, kwa kuwa imempasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, Kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa yeye amevikwa taji ya utukufu na heshima. Kwa hiyo heshima anazo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alidharauliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, hatuwezi kwenda, ila yanasema hivi, kila mtu aliyekuwa akipita pale alikuwa anatikisa kichwa. Anasema yeye, si ujiokoe. Yaani unakaa tu hapo ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema amevikwa taji ya utukufu na heshima. Nani? Yesu. Sasa Yesu hawezi yeye akaja akakuchukua alafu akafa kwa ajili yako alafu usiwe na heshima. Siku moja nilikuwa nazungumza na wana praise, nikasema ni heshima sana kutumika mbele za Bwana. Ni heshima mno. Yaani ukiona Mungu amekuchagua akakupa nafasi ya kumtumikia, ni zaidi ya ukipata nafasi katika ikulu ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima atakayokupa Mungu, atakayokupa Yesu Kristo, ni tofauti na heshima ya dunia hii. Havifanani. Haleluya. Havifanani. Kwa hiyo kama unatafuta heshima, iko kwake. Hakuheshimiwa pale msalabani, lakini maandiko alidharauliwa, lakini baada ya kudharauliwa akavikwa taji ya utukufu na heshima. Kwa nini? Kwa sababu wakati amedharauliwa, alidharauliwa ikaisha. Alivyofufuka akafufuka na utukufu. Kwa hiyo ule utukufu tunaupata kwake tu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hakuna ambacho unakipoteza unapomwamini Yesu Kristo. Yeyote yule atakayeona baada ya kumwamini Yesu Kristo kuna vitu amevipoteza, yeye na yeye ni miongoni mwa wale wapoteao. Haleluya. Haleluya. Ni miongoni mwa wale wanaopotea. Tayari kabisa msalaba kwake ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata neema. Tunapata neema. Tunamalizia. Tunapata neema. Msalaba wa Yesu Kristo umetuletea neema. Warumi 5. Warumi 5:15. Nasema hivi, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema katika Yohana, Yesu Kristo alikuja kwa mkono wa neema na kweli. Ukitaka neema ipo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipoingia katika dunia hii, mwanamke aliyembeba katika tumbo lake, malaika alipomtokea alimwambia nini? Umepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia umepata. Kwa nini? Mariamu hakuwa bikira peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katikati ya mabikira wengi, lakini yeye akapata neema. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya wafanyabiashara wengi, unaweza ukawa ndani ya wamama wengi, unaweza ukawa ndani ya wanafunzi wengi, lakini msalaba wa Yesu umeibeba ile neema unayoitafuta ya kukutofautisha. Unajua Mariamu, leo kuna watu ambao wanamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Kuna watu ambao wanaamini hawawezi kusamehewa dhambi zao wasipoombewa na Bikira Maria. Si ni kweli? Hiyo ni kweli, na mimi sitaki kusema vibaya. Ni kile ambacho wanakiona wanapoutazama msalaba. Imagine Yesu mpaka ameshakufa, lakini kabisa wanaona hivi, Yesu hawezi kunisamehe mimi bila mama yake. Ni vile anavyoona. Akiangalia anaona kabisa mimi siwezi kupata bila siwezi. Lakini Yesu ni njia. Haleluya. Yesu ni njia ya kweli, na mtu haji kwa baba yake asipopitia. Sasa ni wewe unaona nini? Unajua Mungu hata kushikia bunduki bastola Kwamba lazima uamini hivi, lazima. Wewe unaposikia unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata neema ya kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unapata neema. Yesu Kristo alikuja kwa neema na kweli. Kwa neema unayoitafuta ipo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuja, yani siku tu anatua ndani ya mwili wa mwanamke. Yule mwanamke alimwambia umepata neema. Kwa neema unayoitafuta ipo kwa Yesu Kristo. Ila lazima uwe na ufahamu na uone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata baraka. Unatafuta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta baraka? Unatafuta baraka? Haya, Efeso 1:3 tukaangalie. Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka baraka? Yesu Kristo anazo. Kwa hiyo ukitoka nje ya Yesu Kristo, baraka utakazozipata zinakugharimu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuhitaji wewe mwenyewe ili zikue, ili ziongezeke. Unajua kuna mtoto kwenye Biblia alikuwa na samaki wangapi? Watano, wawili na mikate mitano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vikafanyika kuwa baraka baada ya kuwa katika mikono ya nani? Kwa hiyo kila kitu unachokitaka kuwa baraka kwako utakipata kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kikiendelea katika mikono yako hakitakupa, kitabaki kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu ana uwezo wa kukupa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anakubariki, ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hakuna tofauti utakapopata baraka isipokuwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunabarikiwa tunapoamua kujiachilia kwenye mikono ya Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema ni ndani ya Yesu Kristo, na maandiko yakisema yanakuwa yamesema, yamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ambapo Yesu Kristo yuko, ziko baraka. Ni wewe tu ambaye labda hauzioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utofauti wakati ya yule anayeona ni upuuzi na yule ambaye ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu inatakiwa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa kuonekana. Iko neema iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeshadhihirika kwetu. Hakuna ambaye anaweza akaifunika tena. Haleluya. Kwa sababu yeye alikufa na akafufuka. Na leo tunaadhimisha kufufuka kwake. Kwa hiyo hakuna namna, hata wale watu waliwalipa wale maskari pesa nyingi ili kuzima ukweli na kusema uongo kwamba wanafunzi wake walimuiba, waliweza walisababisha mimi leo nisiamini kama Yesu Kristo alifufuka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa hahitaji watu wakuu wanaoweza kusimama mbele ya taifa na kuwaaminisha watu kwamba kumetokea hiki. Alihitaji watu wengine kabisa wachache ambao wameamua kujitambua na kufahamu kuitangaza kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho alikunyima msalabani. Ni vitu vichache tu. Tumetaja vitu vichache, ila kila kitu unachokitaka kipo katika msalaba wa Yesu Kristo. Unakipata unapotazama. Unaona kabisa mimi hapa Yesu hiki amefanya kwa ajili yangu. Ukiamini kwamba kila kitu kipo ndani yake kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote, hautaona kwamba kuna kitu ambacho hawezi kukifanya. Kama ni watoto wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wamekushinda kwa sababu wewe mwenyewe unataka kuwalea peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu chochote kile ukiamua kukiweka ndani ya Yesu kinakuwa chepesi, kwa sababu nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo pale unapoona ugumu, kuna mahali bado umekishikilia wewe kwa nguvu zako, kwa presha zako, kwa ufahamu wako. Kuna mahali bado umeshikilia. Na mimi hapa lazima nifanye. Mungu akamwambia Yehoshafati kwa neno la nabii Elisha kwamba chimbeni mahandaki mahali hapa, hamtaona upepo wala mvua, lakini yatajaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi sana vitu vyote ukiviweka kwenye mikono ya Yesu Kristo vinakuwa rahisi, havikusumbui tena wewe. Yaani ule mzigo wako yeye alishaamua kuubeba. Bwana Yesu asifiwe. Alishaamua kuubeba. Kwa sasa unakuta mtu ameung'ang'ania kama mua ametoka Kigoma na tenga la nyanya, hataki kuliweka chini, ni watalikanyaga. Na unaupa kwenye treni sasa. Unafika umechoka mno. Utafika, kufika utafika, ila utafika umechoka mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Yesu Kristo alikunyima. Hakuna. Usiogope. Haupasi kuogopa hukumu ya kifo wala mauti, kwa sababu yeye alishinda kifo na alishinda mauti. Kuzimu ikikutisha kwamba itakumeza, yeye aliingia na akatoka. Haleluya. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo shetani anaweza akakuweka ambako hawezi akakukuta akakutoa. Hakuna ambako wengine wengi tulioko hapa shetani alitupeleka akatufikisha pachafu pabaya ambako Yesu Kristo hakutufuata akatutoa. Na ndio leo tumesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio leo tumesimama hapa. Kila mmoja akitafakari Mungu alikomkuta, anasema Baba, wewe ulinifuata mpaka huku, ilitakiwa uniache nipotelee huko kwa sababu nilikuwa nimeshamalizika, sitamaniki. Lakini bado akakufuata, akakuletea upatanisho. Haleluya. Akakuletea nini? Wokovu. Akakuletea nini? Amani. Akakuletea nini? Heshima, neema, utajiri. Jamani, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokitaka kipo kwake. Wewe tu hujajua. Na ili ujue, yeye alituachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kwa habari ya mambo yote. Ndiye anayetufundisha kwa habari ya mambo yote. Kwa hiyo usipokuwa chini ya sauti yake, hautaweza kujua ni nini kinapita kwenye maisha yako. Utaona watu wengine wanavyoenda na utajikuta umeingia katika mkumbo wa yale yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo msalaba mimi nauita kwamba ni hazina pekee ambayo Mungu alitufunulia sisi wanadamu, pamoja na kwamba kilikuwa ni kitu ambacho ni kibaya kwa jinsi yetu, lakini Mungu anaamua kupita pale pale. Haleluya. Anaamua kupita pale pale ili abadilishe maana. Kwa hiyo maana ya maisha yako inabadilika tu the way unavyoona unapomtazama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inabadilika unapomtazama Yesu Kristo. Yule mwizi aliposema unikumbuke, Yesu alisema leo, leo utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unatakiwa useme, mimi kuanzia leo sitaki michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Shida kujichanganya ni kwingi, na Mungu huwa hachanganyi. Sasa kwa sababu hachanganyi, unaweza ukajikuta ni mtu unayeomba sana, unatoa sadaka sana, mafanikio yako ni kidogo. Kwa nini? Unabebwa na neema ya jumla. Kama jua linavyowaka kwa wema na wabaya, linachoma mpaka kinyesi, linachoma mpaka vitu visivyofaa, likichoma juu ya mazao yanapata nini, ile vitamini nini, yanakuwa ya kijani. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo utajikuta upo kwenye grace ya jumla, yani neema ya jumla, kwa sababu ya michanganyo yako. Lakini wale ambao waliamua kubadilika, wanaamua kubadilika, wanapata jumla Jumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya kututishia. Ili kila amwaminie. Kila maana yake ni mtu mmoja mmoja. Sasa wewe inategemeana unaamini mpaka wapi. Mwingine anaamini kidogo, mwingine anaamini kidogo sana, mwingine anaamini sana. Kwa hiyo hamwezi mkapata sawa. Vile unavyoona na vile unavyoamini ndivyo utakavyopokea na kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neema kama neema inakuja kwa yule mtu ambaye amekubali. Mariamu alipouliza itakuwaje, akaambiwa, aliamua kufanyaje? Kukubali. Alisema mimi ni mjakazi, ni mjakazi wako. Sasa wewe unaweza ukawa unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema kama neema huwezi ukaipata kama hauitaki. Yaani neema unayoitukana wewe hauwezi ukaipata. Haleluya. Neema unayoitukana hauwezi ukaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile neema ambayo ukitazama unaiona na unaitaka, unaweza ukaipata. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini ukiamini unaweza ukaipata. Tusimame. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati ambao tutaenda kumshukuru Mungu. Lakini pia tutaenda kumuomba atupe roho ya ufunuo tuweze kuelewa fursa zinazopatikana katika msalaba wa Yesu Kristo. Maana ukisikiliza kesi nyingi za watu ni vitu ambavyo ni vya kwao, lakini hawajapata ufunuo kwamba ni vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vya kwao kabisa, yani wanavistahili bila kustruggle. Kwa nini? Kwa sababu hawana ufunuo, hawaelewi. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuwa unavitafuta kwa watu, lakini hivyo vitu vinakutaka tu wewe ukae tu siku moja na Mungu peke yako, alafu uambiwe cha kufanya utoke hapo. Unatakiwa tu siku moja kukaa usome neno, alafu Mungu akupe neno litakalo kutoa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni hivyo tu, kwa sababu sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaenda kumshukuru Mungu kwa vile alivyotupenda hata akatusaidia akamtoa Yesu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.